Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unajiunga na mtandao wetu wa YouTube, dakika tulizonazo mbele yetu ni dakika 4 na sekunde 4 ambazo tutazitumia pasavyo katika kuangalia maendeleo yaliyofanywa na Rais John Joseph Pombe Magufuli katika serikali yake ya awamu ya tano ndani ya miaka 5. Rais Magufuli amefanya mambo mengi, lakini tukiangalia pale jiji la Dar es Salaam kuna mradi mkubwa kabisa ambao uliachwa na mtangulizi wake ukiwa umeshakamilika. Rais aliyekuwa akiongoza serikali ya awamu ya 4 Jakaya Kikwete, ambapo aliacha ujenzi wa barabara zote za juu zikiwa zimeshakamilika. Lakini Rais Magufuli tunampongeza kwa sababu ameweza kudhubutu katika usimamizi wa barabara hizi. Amedhubutu katika kuhakikisha kwamba anaweza kusimamia miradi hii mikubwa ambayo inagharimu pesa nyingi za wapiga kura. Hivyo tunaamini kwamba rais ameweza kutumia nafasi ambayo anayo kama kiongozi mkuu wa nchi ambaye anahitaji kuona maendeleo katika utawala wake ukifanyika, akisimamia miradi ambayo ilikuwa imeachwa na mtangulizi wake, lakini pili akianzisha miradi yake ambayo anaamini kwamba itakuwa na mtizamo chanya katika maendeleo ya nchi. Kama ambavyo tunaona barabara ya Mfugale imeshakamilika, lakini kuna awamu nyingine ya ujenzi barabara ya Ubungo, zote ni barabara za juu ambazo zinatarajiwa kupunguza foleni katika jiji la Dar es Salaam. Hivyo msikilizaji wa ATV Africa, tunaungana na watu wote wenye mapenzi mema na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais John Joseph Pombe Magufuli katika kupongeza jitihada zake za kuleta maendeleo katika utawala wake na maendeleo ambayo yataacha alama. Amefanya utawala ambao utaacha alama katika vizazi na vizazi, kwa sababu miradi ambayo ameanzisha na ile ambayo ameisimamia hakika ni miradi ambayo itakuwa italeta changamoto kubwa katika mtiririko mzima wa uchumi wa nchi. Hivyo tunaangalia mradi mwingine tena mkubwa ambao ni mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR ambayo inajengwa kutoka pale Morogoro kuja Dar es Salaam. Pia ni mradi mkubwa kabisa ambao haukuwepo Tanzania awali, lakini pengine ilikuwa katika ramani na ilikuwa katika bajeti ambazo zilishawekwa kwamba itakuja kufanyika, lakini usimamizi wake uliofanywa na Rais Magufuli ni usimamizi ambao hakika inaonyesha ni namna gani ni rais ambaye anahitaji kuona maendeleo yanafanyika, na kauli mbiu yake ya kwamba ni rais wa wanyonge inathibitishwa kulingana na namna ambavyo ameweza kutumia muda wake kwa wakati mfupi sana kuhakikisha kwamba miradi hii inakamilika kwa wakati mwafaka, na ni miradi mikubwa ambayo inatumia kodi za wananchi na kodi za wapiga kura. Hivyo tunaamini ya kwamba Rais Magufuli ametumia nafasi yake pasavyo. Lakini pili, tunaangalia mradi mwingine mkubwa wa kufua umeme pale Mto Rufiji ambao ni mradi ambao utasaidia katika kutatua kero za umeme, za changamoto za umeme nchini Tanzania. Lakini pili, kwa mradi huu utazuia ukataji wa miti na uharibifu wa mazingira katika maeneo yote ya Mto Rufiji. Hivyo ni eneo lingine ambalo tunapaswa kumshukuru sana Rais Magufuli. Lakini kuna maeneo mengine pia ambayo amefanya vizuri kama ujenzi wa zahanati mbalimbali, namna ambavyo ameweza kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata nafuu umeme na wa gharama nafuu, umeme wa REA. Kwa hiyo ni maeneo mengi sana ambayo rais amefanya vizuri. Lakini pili, tukiangalia usafiri wa anga, ameweza kufufua shirika la ndege ATCL, TTCL ambayo ilikuwa ishapotea kabisa katika ramani, na tumeweza kuona ameleta ndege nyingi sana, ameleta Bombardier, ameleta Dreamliner, ameleta Airbus, ndege zote zenye viwango vya juu ambazo zitasaidia katika kuinua uchumi wa nchi. Haya ni maeneo ambayo tunapaswa kumshukuru Mheshimiwa Rais. Msikilizaji na mtazamaji wa ATV Africa, naomba endelee kuwa nasi katika makala zetu hapo baadaye, na unaweza